Tu nani? Ona tu. Ona tu. Ona tu nani? Ona tu, ona tu. Umeona? Bado tunaongea? Satani alikuwa anajaribu kuharibu mulo, lakini akashindwa. Sasa leo nichepuse, alafu niwapigie story za Ongata Rongai. Leo tunapika chepuse, alafu tunawapigia story za Ongata Rongai. Sasa hii ni tutaongeza baadaye hii. Hii kae hapa, hiyo ni baadaye, si ndio? Sasa hii leta hapa. Halafu hii tuweke hapa ikaukage. Umeona? Halafu tuchukue mafuta kidogo. Hapo. Very good. Mambo bam bam. Mambo bam bam. Mambo bam bam. Leo nataka kupigia story ya Ongata Rongai na nakwambia utaimba haleluya. Utaimba haleluya nani? Sasa hapa tuweke maji kidogo, mambo ni haraka haraka tu. Upepo ingie. Weka chumvi kidogo. Iko mulo, iko minofu hapa zangatata. Leo pia tunacheza. Jana tulicheza na Nyati. Leo ona nani, sisemagi ati mambo ya uongo. Si hii ni nini, hii ni ngatata nani, ngatata. So toka tu hata wewe endia ngatata yako simejaa huku Rongai. Simejaa huku Rongai tena kwa sana. Sasa ona nani? Weka hiyo sasa namna hiyo. Hapo hii turudi. Tunafika hapo mara moja kijeshi. Sasa tunataka kutengeneza sitiu moja kali sana. Sasa niko chinja. Ongata Rongai ni sehemu inakaa namna gani? Na Ongata Rongai ilijianzisha namna gani? Hii mtaa ilikuwa msitu ambayo imejaa wanyama kama fisi sana tena kwa wingi. Lakini ilikuja ikakuwaje famous na watu wakaipenda na kujenga manyumba. Pia ilikuwa jangwa. Ilikuwa jangwa na ilikuwa ni shamba la wanyama Ongata Rongai. Ngoja nakupatia story Ongata Rongai, hata we mwenyewe utaimba haleluya. Haya. Miaka za zamani wakati Uganda Kenyan Railway ilikuwa inajengwa, Mabritish walileta Wahindi ndio washikilie hiyo kandarasi. Mabritish walileta Wahindi ndio waweze Wahindi maengineers wazidi kushikilia hiyo kandarasi ya Railway Uganda, Kenya Railway, Uganda Railway. Yes. Sasa nataka kukupatia story. Walitoa kutoka huko na ikafika hapa mwisho Nairobi Railway Club, hapa tu Railway Club. Wahindi wakaona hawawezi kurudi kwao tena, wakanyakua Nairobi. Nairobi pia ilikuwa jangwa, Nairobi City. Ilikuwa jangwa, imekauka ile hakuna. Wahindi si wakaanza kujenga makao yao huko. Ndio wanaishi, ndio unasikianga vitu kama Parklands. Majina Muindi Mbingu Street. Unaona? Hizo majina zao tu. Nini sijui nini Guchiri Gusing nini ndio hizo. Sasa Wahindi walikuja wakakaa chini wakaona sasa kazi ya kujenga railway imeisha, na walikuwa wanajenga manyumba za mabati makeshift hapo Nairobi katikati. Nairobi Afya Center hiyo ilikuwa manyumba za magunia za Wahindi. Wahindi wakakaa wakaona wanaweza fanya biashara na Warabu wakikuja at least wanabai vitu kutoka kwao. So what walifanya, waliona wajenge Nairobi City angalau ikuwe kama a business place nzuri inaweza vutia watu wa tabaka mbalimbali. So walijaribu kuchimba mawe hapa Lang'ata, ikatoka maram, wakakosa mawe ya kujenga, wakasonga songa hii mtaa ya Rongai, walichimba, walipata mtu yangu mawe original, na walijaribu Gurunga, Ongata Rongai, Gataka, Rimba, wanatoa mawe ngumu inaitwa Kivakori. Sasa Rongai ndio ilijenga Nairobi City. Leo nataka kukuambia tu ukweli, sikudanganyi. Rongai ndio ilijenga Nairobi City. Na ukitaka kujua na Rongai ni shimo. Rongai ni shimo. Wahindi walichimba kwa kweli, Wahindi ndio walikuwa na own Rongai Makware, wamechimba wamechimba watoe mamawe. Wameandika kina Makau, Otieno, Njoroge. Wafula. So wakati Makware mawe ziliisha ndio Wahindi walirudi sasa. Walikuwa Gombe, walienda sasa kujenga nini? Nairobi City na hizo mawe. Sasa kitu kimoja nitakuambia. Kwa nini inapendwa hivyo Rongai? Kwa nini Rongai inapendagwa namna hiyo nani? Najua wakati walikuja huku population iligrow kwa sababu madem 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 kina Njeri Atieno walianza kukuja pande hii kwa sababu ya Wahindi. Na ndio naonanga ndio naonanga Rongai iko na mapointi sana. Population. Wakati naye Wahindi walisota, kina Njeri wakaona wawezi kurudi namna hiyo, na walikuwa wamezoea maisha poa nao Wahindi. Na hii ni mtaa ya Masai, wakaanza kukamatana na Masai. Na ndio naona watu wanazaa Simon Githire, Solomon Sololoi. Mtu anazaa Simon Turere, lakini Turere haongei Kimasai. So Rongai population ilianza kugrow namna hiyo. Na hawa watu wakaja kuwa masehemu zinaitwa Kware, Kisumu ndogo, Kandisi, Kambi Moto, sehemu mbalimbali. Lakini kitu moja watu wamezidi kukuja Rongai saa hii si ya kitu kingine, ni chakula inaleta watu Rongai. Ukiwa tu kwa gari unatembea tu, unaona tu minofu kwa barabara, watu wamekaa minofu, sio samaki, sio ugali, si choma nini. Ni chakula imeleta watu Ongata Rongai. Watu wanatoka mbali, wanahama kutoka huko Ruaka wanakuja Rongai kwa sababu ya kichepe, yani mgoho, yani chakula. Rongai kuna food bwana. Rongai kuna chakula bwana. Hapa mtu asikakudanganya ati wao wanakuja ni shamba wananunua. Ni uongo. Shamba ziliisha huku. Huku ni chakula. Magari utaziona zinatoka sehemu ya town kubwa kubwa, ma four wheel drive. Zinaenda wapi ukichunguza? Ole polos, ole polos nini? Chakula. Nini ni nani? Food tu. Food tu. Na Rongai ni sehemu mzuri zaidi sana. Huku. Wale wako huku watakwambia kwa nini hawatokagi. Huwezi toka ile Rongai hata ujaribu siku moja. Useme ati unataka kwenda Mombasa. Utarudi tu Rongai, utarudi tu, I swear utarudi tu. Hii mtaa ukishashika na kukita mzizi hapa kutoka ni ng'o, hata utolewe na bulldozer ung'oki ng'o, uende unarudi, uende Uganda wapi utarudi tu. Hii ukishapenda hapa, hapa sasa utokaji. Na hii mtaa ikikukubali utakula minofu ndugu yangu. Na hii mtaa ikikukataa utateseka kama kitu kingine ndugu yangu. Omba tu ikukubali tu. Sasa sindiaka. Na nilikuwa na we ngoja bwana. Kuna hii ya nini? Sasa leo ni maminofu hizo naona.
Hii kitunguu ya matawi inakuanga poa sana. Rongai huwezi ama hapa utoke ndugu yangu. Hii mtaa ikikukubali ni poa, mambo ni mbamba hapa. Haya, hata kama una kazi utashiba. Bora ujue kuongea na watu hii mtaa. Hii mtaa nimekuambia ilijenga Nairobi. Na ndio naonaga iko katikati. Watu walijaribu kuchimba mawe hapa Nairobi, hapa Lang'ata ilikataa, ni mamaram. Lang'ata ni maram na imejaa. Ukitaka maram chimba huko. Ukitaka mawe kuja Rongai, mawe ya kujenga kuja Rongai. Iko na maram juu ama clay soil kidogo, alafu chini kibulda of a stone, mawe ya kujenga. Na utapata kila mawe aina yellow, blue, kebakori ile ngumu ya foundation ya chini utaipata ukipanda juu area ya Rimpa huko na Lepo. Huko Kebakori ndio utapata sasa. Sasa hii ona nani nataka kuonyesha kitu nataka kufanya hapa. Tunanijua mimi nani mpishi oda? Ngoja tu. Ngoja na mimi usiende. Tufunike kidogo. Kuna mayai ya kanga hapa nani? Iko mayai ya kanga hapa. Very good. Ngoja nataka kuwapigia story ya Rongai kabisa. Rongai watu wanaipenda tu ni chakula bwana. Hii mtaa iko na chakula. Ongea tu sasa kwa mjinga bwana. Nyanya bondeka nini utapata? Muturani zile za damu ziko kwa barabara, dondero nini zinaundwa? Wasichana hapa ya MMU wamejaa kwa barabara nini wanakula mutura ya damu dondero ile. Mayai kagonga. Mayai boilo zinapita, chai kahawa kidogo kidogo, vitu shawarma ni sijui nini. Pizza inns zimejaa nani. Chakula tu. Rongai ni chakula inaletaga watu, usidanganywe. Watu wa Rongai ni tumbo yola, wote tumbo yola. Including me, mimi pia ni baba yenyu, tumbo yola. Bas. Hiyo ni mayai inaiva hapo pole pole. Bas. Hapa sasa tunaona mambo bambam. Hapa nilikuwa nakutengenezea hapo hapa ka stew. Ona tu. Ona tu nani. Ka stew tu kadogo tu kangatata. Ngatata imejaa hapa nakulanga tu pole pole. Imejaa hapa nani. Niko na kilo 8 hapa ya ngatata. Ukitaka unaweza tokelezea nikugawie kidogo. Angalau kesho Sunday unini eh? Ujifurahishe nayo moyo kidogo. Unapiga tu simu na mimi naletea wewe. Stew ndio hiyo sasa. Hapa kama yai.
Bado. Sawa sawa. Ikadufuka ilikuwa kadogo amebaki, tukamwae hapo. Kastigo kuwe poa, si ndio? Nataka nini? Ndio hii sasa nani kitu ndio hii. Puda puda. Puda puda. Ona tu chips nani. Sasa hapo kama yai kajibake kidogo. Kati tunazungushaga hii. Tengeneze kachumbari kidogo. Hii itashika vizuri na kachumbari. Sema kachumbari. Taibao tuoshe sasa. We angalia tu hapo nani. Vile shughuli inaendelea. Piga tu macho hapo bwana. Very good. Tuoshe nyanya mbili. Yeah. Okay. Basi. Kachumbari ya kukulia hii. Toka, endea tu. Ona nani tu. Ona tu kitunguu tu, hii ni dawa bwana. Ona tu, hii ni dawa. Tunatengeneza nao kachumbari bwana.
Alafu sasa unachanganya, unaipea sumbe kidogo, mchanganya tu, iko sawa. Alafu tunataka kukula sasa. Abegero, siende mbali, vitu ndio hizi zimeiva. Abegero, kuja uone chipo. Abegero, kuja. Weigo wapi? Utakula hii. Nataka nikupakulie. Sawa? Unaenda wapi? Kuja haraka. Oh. Bas, mai.
Sasa tugawe hii food sasa. Kwa mayai kila mtu apate basi.
Daddy is
Sitaki nyama. Sawa. Hivi. Hapo sawa. Kwa mama. Oh. Opina. Ama ngoja kwanza Abi akuje. Abi unataka gani hapo? Beba. Weka hapa mama. Uko mayai imeanguka. Weka hapo nikuweke chipo. Usiname itaanguka. Ona unaangusha. Enda, wewe utaangusha vitu. Opina. Unapenda gani hapo? Alafu uende na ya mama. Tena nijaze. Niyo chumvi imeona kando. Weka hapo. Weka huko utabeba ya mama. Leta hiyo ya mama. Nionyeshe chumvi huko. Napika zingine. Wekea mama beba.